Mahakama ya upeo, mtazamaji, leo inatoa mwelekeo kuhusu iwapo spika wa seneti na bunge la taifa watahusishwa kwenye kesi ambapo magavana wanataka mwongozo kuhusu swala la ugavi wa fedha. Na bunge la taifa pia na seneti wamekosa kukubaliana kuhusu kiwango cha fedha kwa kaunti.
Na mali hiyo inakisiwa kuchelewesha au kusitisha utoaji huduma. Kumbuka tayari tumeweza kuona kuanzia juma zima wafanyikazi wa baadhi ya kaunti wakigoma kwa sababu hawajalipwa mishahara ya mwezi Julai.
Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba tunaungana naye Chemutai Goin akiwa katika majengo ya mahakama. Atujuze ni yapi yanayojiri na uamuzi huo utatolewa saa ngapi? Kwako Chemutai.
Asante sana Lulu. Kidogo hapo katika mazungumzo yenu na Rashid mmeweza kuangazia baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakiendelea hapa kotini, na tunatarajia kuwa Jaji Maraga pamoja na majaji wenzake wataweza leo kutoa mwelekeo kuhusu swala tata la ugavi wa mapato. Na itakumbuka kwamba kesi hii imeahirishwa mara tatu, huku Jaji Maraga, Jaji Mkuu Maraga akiwataka spika wa bunge Justin Muturi, bunge la kitaifa Justin Muturi na yule wa seneti Kenneth Lusaka kuweza kufanya mazungumzo kuweza kutatua swala hili tata, ikikumbuka kwamba bunge la kitaifa limepitisha mswada ambao unaipa kaunti fedha shilingi bilioni 316.5, na wakati mswada huo ulipelekwa katika bunge la seneti, seneti wakashikilia kuwa kaunti zinafaa kupatiwa shilingi bilioni 335. Hii leo tunatarajia kuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na yule wa seneti Kenneth Lusaka watakuwa wamewasilisha ripoti kwa jaji mkuu David Maraga kutoa mwelekeo kuhusu wamefikisha wapi miswada ambayo imechapishwa katika bunge zote mbili na ikiwa wameweza kujadiliana kuhusu swala hilo la ugavi wa mapato. Pia tunatarajia kuwa Jaji Maraga ataweza kutoa mwelekeo zaidi kuhusu jinsi kaunti wataweza kupata pesa hizo, ikikumbuka kwamba wiki hii tumeweza kuona waziri wa fedha anayeshikilia Ukur Yatani alipofika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu masuala ya fedha, aliweza kusema kuwa wanangojea mwanasheria mkuu atoe uamuzi kuhusu fedha ambazo kaunti zinafaa kupatiwa, fedha za tuseme 50% ya bilioni 310 ili kaunti ziweze kuendelea na shughuli zake. Kumbuka wiki hii tumeweza kuona kaunti kadhaa shughuli zikisitishwa. Tumeona wafanyikazi kadhaa wakifanya maandamano wakilalamikia kuwa hawajaweza kupata mapato yao ya mwezi Julai. Wengine wanasema kuwa hawajapata hata mwezi Mei, wakisema kuwa watasimamisha kazi katika kaunti hizo hadi pale watakapolipwa. Tumeweza kuona kuwa eneo ambalo kesi hii itafanyika imetayarishwa. Tunasubiri kuwa kesi hiyo itaanza mnamo saa 5 mchana. Tunasubiri kuona ikiwa kuna magavana watafika hapa, baraza la magavana wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, na ikiwa watafika na magavana wenzake pia wawakilishi wa wadi ambao pia wamekuwa wakikuja hapa kotini kusikiza kesi hii imefikia wapi. Na pia tunatarajia kuwa tutaweza kuona mawakili kutoka bunge la kitaifa na bunge la seneti wakiweza kutoa uamuzi na kuna pia kusikiza jaji atatoa mwelekeo upi, ikikumbuka kwamba Maraga ametaka kuwa bunge hizi ziweze kujadiliana ili swala hili lisifike kotini likaweza kuchukua muda mrefu, huku kaunti zikiendelea kuteseka na wafanyikazi na hasa wa Kenya, ikikumbuka kwamba kaunti hizi hata hazijaweza kununua madawa katika hospitali za kaunti. Kuna maswali kuwa ikiwa hata wafanyikazi watalipwa na kaunti haiwezi nunua dawa, haiwezi nunua vitu ambavyo wanahitaji kufanya kazi, basi itakuwa hasara kuweza kulipa watu na hakuna kazi yoyote ambayo wanaweza kufanya. Kwa hivyo Lulu na Rashid, tutaweza kuwapa habari kamili wakati jaji mkuu David Maraga, na ikiwa atakuja na majaji wenzake watafika hapa, tuweze kuwapa ripoti halisi, na ili swala hili la ugavi wa mapato na hasa jinsi kaunti zinaendelea kufanya kazi itaweza kutatuliwa. Lulu?